Juzi nilipokuwa mlimani, wako watu wana uhitaji, wako watu wanamsubiri Bwana awatendee jambo. Kama mtumishi wa Jehova, nakwambia kama mtumishi wa Jehova. Nani ana simu? Inua simu yako, shika hivi simu juu. Kila mtu mwenye simu, inua juu simu yako. Najua mnapita kwenye wakati mgumu na huu ni mwisho wa mwezi, unadaiwa. Inua simu yako juu. Umechoka, mmekuja kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Mahela. Sema Dr. Mahela. Nikitamka hela inachomoka huko iliko, inakuja kwako. Inua juu. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and declare BOT. Father, in the mighty name of Jesus, milango ya BOT iliyoshikilia safe funguka, lete mzigo, lete.
Hey, umeona hiyo?
Wewe unayeongopa na mtumishi wako aliyekutuma uongope, mbingu hamtoboi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbingu ni mbingu ya watakatifu according to the Bible. Unasikia unamuuliza mtu mara moja, tatizo hili lilianza lini? Ah, nilikuwa naumwa tangu mwaka juzi. Unageuka unaongea na mtu, umesema tatizo lilianza lini? Miaka 7 iliyopita. Unageuka ukiongea, umesema tatizo lilianza lini? Ni na wiki, yani uongo mtupu. Hamna Mungu hapo. Na tunaenda kwenye viwango ambavyo mpaka watumishi pia waongo. Wako watumishi wanatudanganya. Juzi nilipokuwa mlimani, hata juzi yenyewe hakwenda mlimani. Unataka kutuaminisha kwamba huwa unawaombea washirika. Waambie huwa unawaombea. By the time unaweka jambo ambalo halipo, huo ni uongo. Wako watu wana uhitaji, wako watu kwenye madhabahu zao wanamsubiri Bwana awatendee jambo. We unatengeneza vitukio vya kuwaaminisha kama akikanyaga tu hapo kinatokea. Hao watu wanaacha madhabahu zao takatifu zenye Mungu wa kweli kwa sababu ya huo uongo, wanatoka wanakuja hapo wanasugua benchi, hawapokei. Na wewe unatarajia kuiona mbingu. Ukitaka kuwatia moyo watu, ukitaka kujifanya wewe ndio mleta watu kwa Yesu kwa sababu ya matukio yako ya uongo, elewa ya kwamba Mungu hayuko hapo na wewe. Mungu anachukia uongo kama anavyochukia dhambi zingine. Inawezekana ukawa unajiuliza, anasema yeye kama nani? Wakasema kale ka kijiji kale Yesu amezaliwa pale, akasema ana kitakatifu kinaweza kutokea hapo. Unaniangalia sasa hivi unasema anaongea nini? Kama nani? Kama mtumishi wa Jehova. Nakwambia kama mtumishi wa Jehova, uelewe tu ya kwamba Mungu hasaidiwi kazi. Kama unapanga shuhuda ya uongo madhabahuni ili kuwafanya watu wamwamini Mungu, Mungu hajakutuma hiyo biashara. Kuna watu leo huwa wanachukuliwa waweke shuhuda za uongo. Nenda kaseme nilipata mme, nilipata mke. Wanakamata watu ambao hawa sio waume zao, sio wake zao, wanatengeneza shuhuda. Oh, namshukuru Bwana amenipa mme. Mbingu zinaweka tiki. Utakavyomalizana na aliyekuambia useme hilo neno, ndio unaporudi kwenye uhalisia, hauna mme, alafu unasugua goti mbele za mbingu. Mbingu zinaangalia zinasema hapo pana tiki, ulitaja mbele ya madhabahu, umeshapokea mme. Hautudai kitu kinaitwa mme. Miaka ishakatika huko, akili inakukaa vizuri. Unasikia kuna mtu analeta swaga za namna hiyo, alafu unasikia anasema alikuwa anapita amejikwaa tu, ameenda pale Muhimbili wamemkata mguu. Sio wamemkata mguu, kumbe alishakuja huku kudanganya. Mbingu zikasema sasa kuja tukuonyeshe utamu wa hicho ulichokisema. Unatuletea habari za sinema hapa za ulemavu. Oh, mimi nilikuwa na uvimbe tumboni kama sufuria. Hujawahi kupata hata uvimbe kama kaharage. Mungu anasema ngoja nikupe utamu wa hii unavyoshuhudia ujue sasa. Unasikia kuna watu wanali uvimbe kiwango ambacho wakienda hospitalini madaktari wanasema hatujawahi ona uvimbe wa namna hii. Kumbe siku moja ulienda sehemu ukadanganya watu wa Mungu, nimeponywa uvimbe. Mungu anasema ngoja ule chuma chenyewe, alafu nenda sasa, nenda na mashine yenyewe hapo, acha hii ya kutunisha tumbo alafu kija unarudi unapewa chenyewe. Na tumekuwa na washirika wanapenda sinema, washirika wanataka matukio. Yaani washirika wanataka nishike hiki mwanangu, nikirusha hivi hapa wote. Washirika wa leo ni washirika ambao wanaambiwa nani ana simu, inua simu yako. Shika hivi simu juu, kila mtu mwenye simu inua juu simu yako. Najua mnapita kwenye wakati mgumu na huu ni mwisho wa mwezi, unadaiwa. Inua simu yako juu. Umechoka, mmekuja kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Mahela. Sema Dr. Mahela. Nikitamka hela inachomoka huko iliko, inakuja kwako. Inua juu. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and declare. Ingekuwa hivi BOT kungekuwa na hela. Kuna haja gani tuanze kuambia washirika inuka tutoe sadaka? Si tunakaa tu wenye upako tunaelekeza prayer yetu BOT. Father, in the mighty name of Jesus, milango ya BOT iliyoshikilia safe funguka, lete mzigo, lete. Tujenge kanisa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima akili ibaki. Unachoambiwa changanya na akili, halafu make a decision. Ukiambiwa jambo lizungurushe kwanza. Asa unasikia nikisema naona figo imekuja mkononi, kabla ya kusema amen, waza kwa akili ya kawaida, figo inapita wapi kwenda mkononi? Naona unatembelea kwato za mbuzi. Kabla ya kusema nifungue papa, akili ya kawaida utumie. Kwato ya mbuzi imekujaje na hivi ni vidole? Tunakaa kanisani tunajengewa hofu, chochote mtumishi atakachosema tunajaa. Mara ya mwisho umekula nini? Chakula cha wanga umekula lini mara ya mwisho? Hapo ndio tatizo lilipoanzia. Utaacha kula wanga? Yaani utaacha kula chakula cha wanga, wewe umekuwa Profesa Janabi? Lazima wakuwekee biti unayoitaka, kwa sababu unataka sinema, wanakupa sinema. Watu wanaenda kwenye madhabahu, yani wakogo hapo hawataki kusikiliza neno, hawataki kuambiwa nini, hawataki nini, wanataka kutabiriwa. Mungu akaficha habari zako za kesho ili akujenge leo viwango vya kuishi maisha ya kesho. Kama hajaifungua kesho yako, kuna kitu anakutengeneza nacho leo ili ukayamudu maisha ya kesho. Wewe unawahi kutaka kusikia habari za kesho kabla hujakomaa. Katoto kana miaka 12 kanataka kusikia habari za ndoa yake. Hujakomaa, hujafika muda wa kuolewa, unataka kusikia habari za kuolewa. Kwani ukisubiri mpaka ufike? Kama Mungu atakupa mme mweupe baada ya miaka 3, kwani usingeniambia hatakupa? Kama ashasema kwa miaka 3, si utakutana nalo mbele? Unataka kusikia ili iwe nini? Kama unaambia hey, naona kesho unaajiriwa, kuna nini sasa? Haleluya. Yaani nini sasa? Surprise iko wapi hapo? Leo tumekuwa na kakizazi fulani hivi, acha wapaye wewe wanachotaka. Hamna mtu ana mamlaka ya kumlazimisha Mungu afanye. Mungu atafanya kwa wakati wake. We baki kwenye kanuni